Wamesoma wenzetu statement za mashahidi pamoja na vielezo vyao. Mmesikia, lakini pia na mmesikia kauli za washtakiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu ambao ni Alphan Bwire, Mohamed Ligwenya pamoja na Adam Kaseka, ambao wote kwa pamoja wamesema kwamba wameiambia mahakama na mambo hilo leo recorded kwamba maelezo yao ya onyo ambayo yamesomwa pale mahakamani, wao wamesema kwamba waliteswa sana na kudhalilishwa na kulazimishwa kuandika hayo maelezo. Kwa hiyo wamesema kwamba hayo maelezo sio maelezo yao ya hiari. Wameomba hilo liingie kwenye rekodi mapema ili baadaye huko Mahakama Kuu isionekane kwamba ni afterthought. Lakini pia mmesikia kwamba na sisi kwa sababu mashtaka yanasema kwamba mpango hasa huyo ambao wanasema ni viongozi wa serikali, at least kwa mjibu wa maelezo waliosoma leo, huyo ambaye wanasema alipangwa kudhuriwa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya. Sina haja ya kusema sana, wote mnafahamu kinachoendelea, lakini sisi tumearifu mahakama kwamba tutaita mashahidi wengine wengi, lakini kwa mahususi kabisa tutamwita Lengai Ole Sabaya popote atakapokuwa, kwa maana kwamba kuna kesi inaendelea, hatujui mahakama itaamua nini huko shauri linakoendelea. Kwa tumesema kwamba tumeomba kwamba tutamwita, atakuwa shahidi wetu, kwa sababu yeye ndo anasema kwamba alipangwa kudhuriwa. Kwa sisi tunafikiri ni vizuri mahakama huko juu ikaja kusikia kutoka kwake. Lakini pia tumearifu mahakama kwamba tunakusudia kumuita Inspector General wa Polisi Simon Sirro, kwa sababu alisikika akifanya press conference na kuna mambo aliyaongea ambayo kwa maoni yetu sisi ya kisheria ndani ya mahakama ni kwamba yale aliyoyaongea yanaendana moja kwa moja na statement ambazo washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu wamezikana na wamesema kwamba waliteswa.